Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Habari mbaya kwa kinara wa ODM Raila Odinga, huku mshirika wake wa karibu ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kuweza kumgeuka na kuahidi kumuunga mkono Rais William Ruto na kuweza kufanya kazi na serikali yake ya Kenya Kwanza ili mradi tu kuweza kuleta manufaa kwa jamii yake. Akizungumza katika hafla ya Jamhuri Day katika kaunti ya Siaya, aliweza kufunguka ya kuwa ataweza kufanya kazi naye serikali ya William Ruto ilhali ya kuwa na utofauti wa kisiasa na kambi ya Kenya Kwanza. Kupitia sekretari wake wa kaunti ya Siaya, James Orengo amefunguka ya kuwa ataweza kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza na kumuunga mkono William Ruto ili tu kuweza kuleta maendeleo katika wenyeji na kaunti hiyo ya Siaya. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza James Orengo kupitia sekretari wake, nikinukuu, alisema hivi: "Ladies and gentlemen, I also want to make it clear that I will work with the national government because the two levels of government cannot afford to work in isolation." Aliweza kuzungumza kupitia sekretari wake. Hata hivyo, aliweza kuendelea na kusisitiza wenyeji wa kaunti ya Siaya pia waweze kukubali kufanya kazi na serikali au kambi ya Kenya Kwanza ili tu kuweza kuwaletea maendeleo katika mji wao. Hata hivyo, maneno yake James Orengo yanakuja siku chache tu baada ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuweza kuapa ya kuwa ataweza kumweka machoni William Ruto na kuweza kumpatia upinzani mkali kabla ya kura au uchaguzi wa 2027. Hata hivyo, James Orengo sio gavana wa kwanza wa ODM au wa Azimio kuweza kufunguka ya kuwa ataweza kufanya kazi naye William Ruto pamoja na kambi ya Kenya Kwanza, bali gavana wa Kisii pia Simba Arati pamoja na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa pia waliweza kugusia ya kuwa wataweza kufanya kazi naye William Ruto kwa maendeleo na manufaa ya jamii zao. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake James Orengo ya kuweza kufanya kazi naye William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.